CRDB oye! Mama Samia oye! Ndugu kaimu meneja wa CRDB kanda ya kati, mkurugenzi wa utumishi kanda ya kati, kakaangu wa masoko, kakaangu sana Suku, meneja wa CRDB tawi la sokoni, mwangalie ndo Suku huyu wa mwisho kule. Lakini afisa tawala wetu ambaye yuko hapa kwa niaba ya katibu tawala, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mungu, lakini unawashukuru sana na watu wa Mugenyi kwa kukubali kupokea msaada huu. Niko hapa kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alitamani sana kuwepo hapa na alijiandaa kweli kweli kuja hapa, lakini kuna jambo limetokea, ameshindwa kuja, akaniomba nije. Hata naye angekuwepo na mimi ningekuja. Kama alivyosema kakangu Suku, niliposikia madawati, ni kweli nimeuliza wa kwanza Mugenyi mmewapa? Nikakuta amepewa. Ni kwa nini nilisema hivyo? Huko nyuma nilipokea message ya mwenyekiti, kama sikosei mwenyekiti au si nani, akinilalamikia juu ya upungufu wa madawati wa shule hii. Kwa bahati nzuri kwenye pita pita tulikutana na dadangu Chabu, nikawakumbuka Mugenyi, nikaomba CRDB watusaidie. Na ile message mimi sikuijibu, nilitaka nitafutie majibu ya vitendo. Nashukuru leo CRDB wametuona, wametuletea dawati 50, lakini sio nyinyi peke yenu mna shida, na wengine wana shida vile vile. Lakini na sisi kama halmashauri, kwa message ile pia nilishtuka, nikajua sasa kumbe kuna shule nyingi zina upungufu wa madawati na samani zingine kama ambavyo wameelekeza hapo. Kwa hiyo katika bajeti yetu ya mwaka huu 24/25 tumetenga fedha pia kwa ajili ya madawati. Nafikiri Mugenyi pia tutawaongezea kupitia madawati yao tutakayotengeneza. Lakini nichukue fursa hii sasa kuwashukuru kwa dhati kabisa CRDB, sababu CRDB iko Tanzania nzima, lakini wameona watuletee sisi, na Tanzania nzima ina maelfu ya shule, lakini wametupa kipaumbele na wametupendelea sana kutuletea sisi. Kwa kweli mimi nawashukuru sana kwa namna ambavyo mnashirikiana na jamii yenu iliyowazunguka, hasa sisi manispaa ya Singida. Ndugu zangu, msaada huu haujatoka tu bure bure, ni kwa sababu wamefanya biashara wakapata faida ambayo ndio hiyo unaambiwa 1% imerudi kwetu, na hawawezi kupata 1% hiyo kama sisi hatujashiriki kuitengeneza hiyo 1%. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Singida tuitumie benki ya CRDB. Mwenyekiti wangu na wajumbe wako muwaunge mkono, mkafungua akaunti CRDB. CRDB wana bidhaa nyingi, sio tu kuweka hela. Mkienda kule mtakuta kuna mikopo, kuna si Malkia Faha nini, akina mama wana akaunti zao, lakini watoto mpo? Naipenda CRDB eh? Hasa mkawaambia kina mama na baba huko nyumbani, hata watoto wana akaunti za watoto. Wawafungulie akaunti, waanze kuwawekea hela kidogo kidogo, ili mtakapomaliza darasa la 7 mnapoenda form 1 mwe na hela ya kusoma, si ndio eh? Mtaona ngapi watamwambia baba na mama wafungulie akaunti? Asante sana watoto wazuri. Ziko akaunti za watoto, mnawekewa hela kidogo kidogo, baadaye zinawasaidia kwenye elimu yenu, si ndio?